Kuweza kumaliza na huyu Gordon mwaka mmoja. Na wakati alipozaliwa, mama aliota ndoto, akatoka hapa akaenda kwao. Na alipofika kwao, alikuwa amemwambia tuna mama anaitwa Sara ndiye atamsaidia kuzaa. Na alipofika hapo Sara hakuwa. Mama aliendelea kukaa, na wakati Sara alikuja ndio mama aliweza kuwa kwa leba, na Sara akaingia akamsaidia na Gordon akazaliwa. Gordon alikuwa anaitwa Ogod, Gordon alikuwa anaitwa Shadrach Omwerosi, wale ambao wanamjua Omwerosi. Alikuwa anaitwa Gideon. Haya yote yalikuwa majina yake. Sasa nashukuru Mungu kwa hayo yote. Wacha salamie alafu nitaendelea. Okay. Asante. Gordon vile nimesema tulizaliwa tulifuatana na yeye, hatukuwahi pigana naye vile watoto wanapigana wale ambao wanafuatana. Na wakati ulikuwa wazima, Gordon alikuwa amechukua shida zangu zote kuwa ni zake. Gordon alikuwa ameunda matunda ambayo kila mtu alikuwa anachuna. Ukitaka kuchuna, ukipiga Gordon simu, ulikuwa unachuna matunda yake. Gordon hakuwa mchoyo. Gordon alikuwa na upendo. Gordon alituunganisha kama jamii. Lakini ameenda. Jambo lingine ambalo naweza ongezea, na shukuru Gordon kwa maisha ambayo aliishi. Gordon alikuwa kitinda mimba. Buruku wetu alikuwa kifungua mimba. Na Gordon karibu akufwe hiyo miaka 7 na Jackson. Tunahuzunika. Wakati tulipokea habari ya ajali ambayo ilipata Gordon, nilisikia na nikaanza kupigia mke wa commission governor wa Baringo anafanya kwa hiyo hospitali, na tukaanza kufuatilia tuone ni nini ambayo inaendelea, na lakini it was too late. Lakini kama Gordon angekuwa mtu wa kupona, watu wengi wangemshikilia na Gordon angepona. Kufikia usiku alisema huyo mtu ambaye unasema aliaga. Haki ilikuwa ni siku mrefu, na lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweza kunitia nguvu. Asante kwa watu wa Nairobi wote kwa jumla kwa yale ambayo mlitutendea, kutuletea ndugu yetu hapa. Sisi peke yetu hatungeweza. Gharama ambayo ilikuwa huko wakati nilienda, nilitoka huko kama natetemeka, na niliona kama ndugu yangu atazikwa kwa makaburi. Na lakini asanti, mlitenda vema na mmetuletea mwili wa ndugu yetu atazikwa kwa boma yake. Asanteni watu wa Brokmula, asanteni kanisa na marafiki wa Gordon. Tukiwa ulimwengu, Mungu atusaidie tuwe na marafiki wanaweza kusaidia wakati wa shida. Gordon aliinuliwa kwa sababu ya marafiki. Gordon hakuwa na uadui ndani ya roho yake. Wakristo, wacha Mungu atusaidie. Tunapoingia kanisani tuwe tunasema yale ambayo yanatoka ndani ya roho yetu kuliko kudanganya mtu. Ukimwona unamgusa, unambusa, na lakini yenye yako ndani ya roho ni machungu. Wacha tuachilie ndugu yetu. Tumemwachilia kwa sababu tunaona hali yake. Wacha aende apumzike na amani, na awache baraka kwa familia yake, na afungue milango kupitia kwa watoto, kupitia kwa wale wote ambaye alilea. Gordon amelea watoto wengi. Wangu amelea hata watoto wengi wa hii area. Wacha watoto wafunguliwe ili jina la Gordon liweze kuinuliwa. Asante sana Kwa majina naitwa Reverend Nancy Okemba. Kazi ya Mungu bado tunasonga nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Madhabahu matakatifu, familia ambayo imeweza kupoteza, tusalamiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu nasema pole kwa wale ambao wameweza kupoteza. Mimi naitwa Reverend Beatrice Obunde, ni msichana wa mama ambaye aliongea hapa, Mama Jennifer Mdome, na mimi ndio msichana wa William Mdome. Mbarikiwe sana. Huyu ni kazini wangu, nasema pole mama. Wacha Gordon aende apumzike. Asante, mbarikiwe sana.
Ndedekera mwami bezinguru tuliza mashorogosi moyo gumilize ziza mwami ziza kuiwe subiranga.
So muibe lwawa kukuzera masahi gogo mwami gabeyerionywa kihanwa kinene muno mwami ngusubira zizango mwami ziza kuyibe subiranga muyibe lwawa kukuzera. Eribugana erilahi erirangwa Gordon Mundia Masara
Kanisa nzuri ambalo linaitwa Gordon Mundia Masara.
mucheriza mulitera Yesu.
Nataka kuwasalimia.
Mirembe miremba birwazi miremba balinda Gordon miremba babaka Gordon maguta agaba marahi mirembe mucheriza mulitera Yesu mirembe.
Mirembe. Mirembe. Mirembe. Mirembe. Mirembe. Mirembe.
Abantu bazi hano bosi eribugana lya Holy Spirit
Wenye mmekuja wote na kanisa la Holy Spirit
na makanisa gandi gosi
na makanisa ya madhehebu mengine yote,
na walina ba Gordon
na tena marafiki wa Gordon
na igasi ya Gordon
na Progomura kule Gordon alikuwa anafanya kazi.
mucheriza mulitera Yesu. Mirembe bosi, mirembe bosi, na Bwana asifiwe, na Bwana asifiwe.
Mirembe anawasalimia. Mirembe. Amen. Amen.
Gordon wetu sijui ndatangira aidai.
Huyu Gordon wetu sijui nianzie wapi.
Nimeona hata watu wengine wale hawajiwezi kuingia hapa, lakini wamekuja sababu ya upendo ya Gordon.
Aroli bantu bandika baduka na kuduka na kuduka lakini bakuza nje Gordon.
Wameshakuwa viwete
Bagwa barema.
lakini wamefika.
Itari baduchi.
Nimempa heshima,
Abaheza asante.
nimeshukuru mna kwa upendo na Gordon.
Abasandiza kabisa kubuyanzi bwa mwe Gordon.
Vinyali zako genda lakini baduki.
Hawajiwezi hata kutembea lakini wamefika.
Ingana likutanga
Neno la kwanza
ni uchungu,
hii ni
ni uchungu sana.
very
Na uvereri bwambe nabwo
huzuni ambayo ako nayo
Gordon amekuwa umbrella.
Gordon yali libambuli lilye.
Gordon niye watigara hango hano.
Gordon ndiye aliyebaki kwa huu mji.
Inze nanga Gordon lieta liye Gordon dai.
Yeye huwa haiti Gordon kwa jina Gordon, hapana.
Mbena mita gabire gananga Gordon.
Ako na majina mawili ambayo huwa anaita Gordon.
Muranga Angurundu baba yangu.
Anamuita Angurundu kama baba yake.
Murango mwana wa.
Anamuita mtoto wake.
Ndabukula Gordon uyu nakina mwana muti.
Alichukua Gordon akiwa mtoto mchanga.
Kwamenya zana Gordon ndikulya kalundu kanya naye.
Tumeishi na Gordon, leo ndio tunataka kuachana.
Hata Gordon akioa mke wake
Kali Gordon yule ashira mkali wewe.
ulwayaza hajengeno niyaza n'umukali wewe Nairobi,
Wakati alikuja huku nyumbani akakuja na bibi yake kule Nairobi.
akaniambia sister yangu nimeleta huyo semeji yangu, umemkubali?
Nambola mkane tutakuleta mramwe wao uramuyanza.
Nembola karibu.
Akamwambia karibu.
Na hakukuwa na kazi, hawakukuwa na kazi.
Ne hari kuri gasita. Bari kuri gasita.
Tulikaa kukaa kule kuzuri.
Vikara limena lile.
Manye mundu nalira
Kama mtu analia mjue
anyala kobora mang'ana gubuchungu.
anaweza ongea mambo ya uchungu.
Musisikie vibaya.
Mtu ule
Yeko nukusyoma kwa bandu basyoma.
Yaani wanaomboleza ndio mnasikia kitu.
Na munda anyala kuduka kwing'ana yindi lye yarora.
Na mwingine anaweza fika kwa lingine ambalo aliona
Gordon, vile mlisikia kuna mwingine aliongea hapa.
mwahula ndiko ni kwa mundu ya bora.
Ya yizulizi amaisha gakwamenya na Gordon naye,
Alikumbuka maisha ambayo walikuwa wanaishi na yeye pamoja na Gordon.
na ile sasa maisha walikuwa wanaishi,
Na nende maisha gabamenyanga na ule kabisa.
akasikia uchungu. Mimi nilisikia huyo amesikia.